Oe mdangaji, sitaki kuamini kwamba umekuwa king'ang'a kiasi hicho, yaani mpaka jua linachomoka. Vipi, walewa na maajabu nini?
We koma we. Alafu ukiheshimiwa na wewe jitambue. Usitake tugombane saizi asubuhi subuhi. Wewe unajua kilichonikuta huku mpaka narudi muda huu? Au mpaka siku kiletea kigomba hapa nyumbani ndio utajua umuhimu wangu?
Kwani msiba wako utatumia gharama nyingi? 100,000 tu, yaani kama kafa mtoto. Ah, nenda ndani usije ukatumalizia hasira hapa. Sijui leo umepwaa tayari ukashatimba watu wameatimbenya. Wewe. Aya, watoto 32 Mungu asemwi. Huyu.
Kijicho, hakuna kitu ambacho sipendi mtoto asioelewa. Na sasa dada yako kashalichuma janga huko, kwa sasa anatafuta mtu wa kula naye.
Tayari kashachokwa. Sasa mbona shemeji tunamuongopea? Na dada yupo wapi? Mbona hafiki? Kama hali sio nzuri hivi.
Yaani nimechoka akili mpaka mwili, yaani nimevurugwa kabisa, sielewi. Ah, huyu mtoto mbona ananipa mtihani tena, mtihani nisioweza kuufaulu. Sijui kakwama wapi, maana mume wake akija sitakuwa aibu hii. Naaibika kabisa mtu mzima mimi. Ah! Nitaweka wapi sura yangu kwa yule baba? Nimevurugwa kabisa, nimechanganyikiwa.
Nini? Mke wako hana hiyo tabia hata kidogo, isipokuwa wewe ndo una matatizo. Tafsiri yake ni kwamba usipokuwa makini unaweza ukajikuta unampoteza mke.
Afu wewe naye vipi rafiki yangu? Yaani hana matatizo wakati mimi kanilaza nje rafiki yangu? Au na wewe ndo wale wale? Maana unapoanza kumtetea na kushangaa unajua.
Sikia, maamuzi bora ni maamuzi ambayo ukiyafanya huwezi kujutia. Kwa sasa nakushauri, kama usipozingatia ushauri wangu, baadaye utakuja kujuta na usije ukanilaumu.
Yaani mimi niache kunywa chikandanga, chalido, chinduli, eh? Gongo, bia, tena siku nikijipata bia kwa ajili ya mke. Mapenzi yananizingua. Mapenzi ni mieyusho, nikinywa pombe na sahau. Wewe ushauri wako mimi siuelewi wala nini mwanangu. Labda wewe uniambie tu. Sijui unamtaka mke wangu, unatafuta sababu zingine umchukue. Unamtaka eh? Unamtaka nikwachie? Mimi mtu wa Tanga. Barabara ya 4. Sasa nimrudishe na wewe kamfuate. Msione nimemleta hapa mkafanya mseleleko tena, mnataka mjipigie tena kama mpira wa kona. Oya, babu yangu kafa kaniachia majini 4. Sijaua hata nzi. Sasa wewe nichokoze, nijaribie kwako.
Sasa unafanya nini huko binti yangu? Si urudi tu au ushakuwa muhuni, unaishi maisha ya geto? Hebu rudi tuyapange, maana mume wako akirudi nitakosa majibu.
Umeng'ang'ania tu, umeng'ang'ania tu huko. Utanitia aibu mtoto wangu. Fanya haraka. Unaniuzi kweli. Hebu fanya haraka, yani leo nataka urudi. Ah, utanitia pressure we mtoto. Kajicho. We Kajicho. Ah.
Mke wangu. Mke wangu. Basi hiyo hapo miogo hiyo. Hiyo miogo hiyo ukiimenya ukiichemsha hiyo vizuri hiyo. Ukaeka vipilipili kwa mbali na vikachumbari kachumbari hivi. Basi adila.
Unapenda eh? Yaani nakwambiaje? Leo hapa huli, huogi wala uvai. Uende huko ulipogawa pesa ndio uende ukale. Au uondoke hapo utoe miguu yako. Uende huko ukalete pete, ukalete na pesa ndio utakula hapa.
Kitu wao au wanafiki, na kuna watu jue mke wangu atakuja kutugombanisha. Watafanya ndoa yetu iharibike kwa sababu ya unafiki wao. Haya, mimi hela nipata wapi? Eh? Mimi hela ya kugawa nitoe wapi? Mimi nipate hela ya kugawa kweli mke wangu mpaka leo hapo wewe hapo hapo leo hapo wewe hapo hiyo hapo milala nje ndo tunakula ndo chai ndo tunakula na milala nje. Kweli hiyo haki?
Alafu wewe hapa hakuna chai, hakuna miogo. Yaani upate hata kipande kimoja. Naomba uondoke ukalete pete yangu. Yaani hapa tola miogo kila siku kama nguruwe. Lakini wewe hata ujali. Hizo hela ungeleta hapa tungepika chai, ungenunua sukari. Ungenunua japo maandazi, nimechoka na miogo. Kwani wewe mwanaume gani ambaye hujitambui?
Wangu. Unajua mlevi akiwa amekunywa pombe asubuhi anatakiwa azimue apate nyingine. 1000 hapo.
Tena umegaa pesa huko kwa wanawake zako, lakini mimi mke wako kunipa pesa tu ashindwa. 5,000 tu hapa ungerudi na ungenunua huko sukari, lakini mapesa huko umeaga. Hivi mwanaume anatafuta nini mimi? Wanatafuta ubaya eh?
Kisula, unajua kale kanyimbo kale, upo sawa na ote malaika na mabawa yao. Kale kanyimbo unajua uliimbiwa wewe. Ah! Mama mtu kale kanyimbo uliimbiwa wewe. Ehe, mawe. Ile cheni nilokununulia iko wapi? Yaani umevaa makamba kamba yatakuua. We mtoto mzuri inatakiwa uvae upendeze. Kacheni kale kakionekana pale, unaonekana mtoto fulani hivi, wakishua tutoke twende hata pub kule. Sasa mbona hivyo jamani, mama mtu umepeleka wapi?
Kwani alikwambia ana shida na cheni nani? Yaani mtu bado uniletee hela, mama yangu kabisa unajua anaumwa na yupo hospitali kalazwa tabani. Unaniletea cheni, cheni inanisaidia nini mimi? Niletee hela nikamuuguze mamangu. Cheni kwa hiyo utaenda kumuuguza mama?
Ah, jamani mama mtu. Hebu angalia, watu wametoka huko na wake zao wamependeza, mabebe zao. Mtu ana cheni ya dhahabu. Umeona, nikasema ngoja nijichange nijipige pige, unajua nimehangaika sana mpaka kupata. Kipato changu sio kijua changama. Ili mradi mama mtu tunapotoka watu waseme kweli tumetoka, tumependeza. Sasa za cheni umeongezea pesa umeenda kununua hiyo pete, si ndivyo?
Hii pete ni ya rafiki yangu. Nimeitoa huko, kanipa niende nikamuuzie. Kwa hiyo usitafute sababu hapo.
Ah, jamani mama mtu na wewe, mbona unakuwa mgumu kuelewa? Inatakiwa tutoke kule kuna marafiki zangu.
He? Wewe. Ina maana unaona cheni ni ya muhimu kuliko mamangu? Hivi kweli kuna mapenzi hapo? Ni mwanaume gani ambaye hajali shida zangu?
Kwa hiyo umeuza kwa ajili ya mama.
Eh. Kwa hujui au unajitoa ufahamu? Ina maana hujui kama mamangu mimi anaumwa? Yupo hospitali amelazwa. Kwa hiyo ina maana hujui kama mama anaumwa au unajitoa ufahamu?
Shemeji, kula chuma.
Karibu shemeji yangu.
Mambo ya miogo. Unajua shemeji, miogo si ndio imetukuza hapa kijijini. Yaani bila miogo. Ndio maana nakupendaga. Ninazunguka vote, lakini kwa shemeji lake lazima nifike hapa.
Niambie.
Ila shemeji, ujue mimi inaniuma. Inanipenya ndani kwa ndani. Haiwezekani wewe unakula miogo hivi kweli. Alafu mtu anaenda anakula la kule, anakula bata. Hii inauma sana shemeji. Yaani nahisi umeamini. Password zangu mimi sio za uongo. Nikuletea kitu. Kweli. Unaamini?
Melikuta huko limelewa.
Shemeji, kinachoniuma mimi zaidi. Amekaa na wanawake watatu. Mmoja hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Wanakula la, wanakula bata. Alafu wanakula miogo. Mwisho wa siku utakonda, utarudi kwenu, mwisho wa siku utasema huyu labda ana malazi ama amefanyeje. Kumbe mtoto wao amemtoa chibonge kabisa yani. Analizisha rutuba zote amezipata. Lakini unakuja kukonda kwa mtu kama huyu. Angalia utaratibu mwingine shemeji yangu. Anasoma maisha ujue. Mimi nakuhurumia wewe.
Mimi nimemkuta kalala, yani hajitambui kabisa. Nikaamua nimchukue nimlete hapa nyumbani.
Kingine shemeji. Ah, mume wako ni malaya.
Malaya?
Kuna kianamke hivi chembamba tembea nacho. Unajua mimi kana kihisi sijui nikiasirika. Kama vile nakihisi hivi. Yaani tunaishi kwa Mungu.
Wewe umeona?
Kiamini kabisa yani.
Yaani atoa hela huko, mimi nala miogo tu hapa kila siku jamani kweli?
Jiongeze. Kuna kale kamsemo nyumbani hujaua, hujaua.
Wewe umemwona wapi?
Odi. Odi. Odi.